Assalamu alaikum, hujambo na karibu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi mbalimbali kupitia RJ Pro Media. Leo katika dakika tatu na RJ Pro Media tutakuwa na ujumbe muhimu sana ambao kwa hakika unaweza ukakugusa wewe kwa namna moja ama nyingine. Lakini kabla hatujaendelea na kipindi chetu, tupate mapumziko mafupi.
Habari, kwa majina naitwa Yasin Daudi Abdallah, ni mkurugenzi wa Mlanga Medical Clinic. Mlanga Medical Clinic ni kituo kinatoa huduma za binadamu. Huduma zetu ni kama ifuatavyo: ushauri wa daktari, huduma za maabara, huduma za madawa yani pharmacy, huduma za ECG, ultrasound pamoja na echo. Pia tunatoa huduma ya kukutana na madaktari bingwa wakiwemo akina mama, madaktari bingwa watoto, madaktari bingwa wa magonjwa ya ndani. Kituo chetu kinapatikana Majengo Mapya, yani Shinyanga Majengo Mapya, barabara ya kwenda Udi Shinyanga mkabala na Rubagaini. Na huduma zetu zinapatikana kila siku, yani Jumatatu mpaka Jumapili. Ni muda wa huduma au muda wa kazi ni kuanzia saa 1:30 asubuhi mpaka saa 2:30 usiku. Kwa maelezo zaidi tupigie kwa namba 0759234799. Narudia tena 0759234799. Karibuni sana.
Naam, baada ya mapumziko mafupi, ndugu mtazamaji, leo nikukumbushe juu ya jambo muhimu katika kipindi cha dakika tatu na RJ Pro Media. Ujumbe wangu siku ya leo ni kwamba usimdharau mtu yoyote, pengine kwa mwonekano wake, kwa hali yake kuwa duni, na kwa namna yoyote ambayo wewe utaona ni sababu ya kumdharau. Kumbuka kwamba viumbe wote muumbaji ni Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndio ameviumba viumbe hivyo, na hakuna kiumbe yoyote ambaye ameumbwa bila thamani yake na bila faida yake. Kumbuka kwamba unapomuona wewe mtu huyo hana thamani, tambua kwamba kuna watu wanaijua na kuiona thamani yake. Na kumbuka, thamani ya mtu si utajiri, thamani ya mtu si sura, thamani ya mtu si mwonekano, bali thamani ya mtu ni katika hali ya utendaji na namna gani anaweza kumfaa mtu mwingine kwa namna moja ama nyingine. Leo wengi wanaoonekana kuwa ni watu duni wasiokuwa na maana, kumbuka hao hao ndio wawajibikaji katika masala ya misiba ambayo yanaweza yakakufika wewe ama yaliwafika wengine. Wanaonekana kuwa ni wenye kushughulika kuandaa makaburi ni hao hao ambao huonekana ni watu duni, lakini pia katika mazishi pia vile vile huonekana wakiwa mbele zaidi. Tukumbuke kwamba vyovyote tutakavyoishi lazima tuheshimiane. Mheshimu na umthamini kila unayemwona, unayemjua na usiyemjua. Kama hauioni thamani yake, wapo wenye kuona thamani yake. Kama hauoni leo kukufaa, kumbuka kesho watakuja kukufaa. Hakika tunafahamu kwamba yanaweza kuwa maisha ni mazuri kwako, lakini mazishi kumbuka ni ya kwao wao. Endelea kufuatilia katika vipindi mbalimbali na hasa katika dakika tatu na RJ Pro Media, na hakika utaweza kufaidika. Nikutakie siku njema na pia vile vile kuwa pamoja nasi katika vipindi vifuatavyo.